Man fattara fihi saiman, mwenye kumfuturisha aliyefunga. Hapa sasa kuna masala mawili. Masala kuna kufuturisha, kuna kufunguza mwadhini na kuna kule kualikwa nyumbani futari. Sasa kuna watu miskini wakia msikitini ndo huya kamoya kakuu, hana mahala pa kufuturu, basi pale pale ndo usishangae ukimwona mtu we hula kama mfutari nkufungua mwadhini. We kwako nkufungua mwadhini, lakini kwake yeye nini? Futari. Sasa watu kama hawa ndo wa kuangaliwa kufuturishwa. Mtume asema man fattara fihi saiman, anayemfuturisha aliyefunga thawabu zake kana lahu mithlu ajrihi min ghairi an yankusa min ujurihim shay'a, hupata thawabu kama yeye alizofunga bila kupungua thawabu zake zile. Wewe umemfuturisha yeye, yeye amepata kiasi gani, na wewe utapata zile zile alizopata. Masahaba akamwambia, ya Rasulullah, laisa kulluna yajidu ma yufattiru bihi saim, si kila mmoja wetu hupata cha kumfuturisha mwenye kufunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajua kwamba kuna watu wengine miskini hamiliki chochote, hana chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, yu'ti Allahu hadha thawab man fattara saiman ala tamratin, hizi thawabu Mungu humpa hata ukamfuturisha mtu kwa ubaye wa tende, tende moja ukimpa akafuturu. Ndio mimi nikawa nasema wakati wataka kufuturu, tukua tende mpe mwenzako, na wewe ukipewa na wewe tukua mpe mwenzako, sio ukipe. Kuna watu akikaa kufuturu, angalia sambusa iko haka, itukua kaiweka kwake. Tafuta